Asante na nataka nizungumze kidogo juu ya huu mchango na niwaambie kitu ambacho nakiona na ni muhimu nafikiri kikasikika.
Ndio.
Ukiangalia kama nilivyosema, tumepata hadi kufikia leo asubuhi nilipokuwa natuma ile update, tumepata slightly over 20 million shillings. Wastani niliousema kila mchangiaji roughly 12,000, lakini ukiangalia michango yenyewe asilimia maybe 90% ya wachangiaji ni watu waliochanga 10,000 au chini ya 10,000. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ya kwanza ni kwamba actually Watanzania kwa sample hiyo, Watanzania wengi sana ni watu wenye kipato duni sana, duni kweli kweli. Nimepokea nafikiri michango ya shilingi 1,000 moja ni mingi sana, 1,000 au less. Mchango wa chini niliopokea ni wa shilingi 100, lakini mingi ina range kati ya 1,000 na 10,000. Kwa inakwambia kwamba mtu anayekuchangia 1,000 mara nyingi ni mtu ambaye hana 5,000. Angekuwa na 10,000 angekuchangia 2,000, 3,000, lakini anachanga 1,000 kwa sababu hana. Kwa hiyo picha ya kwanza ambayo michango hii inatuambia ni kwamba overwhelming majority ya Watanzania ni watu wenye kipato duni ajabu kabisa, na wengi wameniambia hivyo kwenye wananipigia simu au kunitumia message baada ya kunichangia, wananiambia mheshimiwa, hicho ndicho nilicho nacho tu, na hawadanganyi. Picha ya pili ambayo nafikiri ni muhimu ni kwamba mara nyingi tunawasema sana watu maskini, watu wasiokuwa na elimu kama kina Tundu Lissu, watu ambao wana struggle kweli kweli kimaisha. We tend to dismiss them, ndio wanaopigia kura CCM, na tuna maneno mengi mengi ya kuwa dismiss. Lakini michango hii inatuambia kwamba kama 90% ya wachangiaji ni hao wenye kipato cha chini, hivyo wanachangia whatever the little they have, hawa ni watu wanaoelewa kinachoendelea. At least that is my reading. Hiyo ni tafsiri yangu ya hii michango, kwamba tunafuatiliwa huyu Lissu na harakati zake na chama chake wanafuatiliwa na perhaps kwa ushahidi wa sample hii mamilioni ya watu wanafuatilia. Watu wengi wanaelewa kuliko ambavyo pengine tunawapa credit. Kwa hiyo milioni 20 kwa siku 5 kutoka kwa watu 1,670 na ushee, sio hela kubwa kivile, lakini nafikiri ni hela ambayo ina maana.
Kama umepotea kidogo, ulikuwa unasema sio hela kubwa kivile, lakini ni hela ambayo ina maana.
Nimerudi sasa.
Ndio.
Nasema Ukiangalia kwa huo mchanganuo nilioufanya, ni hela ambayo ina maana kubwa sana kisiasa. Wananchi ambao ni majority ya Watanzania ambao hawana kipato, watu wanao struggle wanafuatilia, wanaelewa kinachoendelea, na ndio maana wanachanga kwa wingi huo. Ungetegemea kwamba kwa jinsi ambavyo ninajulikana na wasomi wa nchi hii na watu ambao tunakutana nao kwenye hizi cycles, ungetegemea kwamba michango mingi ingekuwa ya watu wa level hiyo, watu wakubwa wakubwa, lakini 90% ya wachangiaji ni hawa wa 500, 1000, 5,000, 1,000, 100, na hiyo maana yake ni kubwa sana kwangu mimi at least nilitaka niseme hiyo. Tusikate tamaa, tusikate tamaa. Watanzania hawa ambao tunafikiria hawaoni, wanaona. Nahitaji kuwa na a little faith zaidi, kuwa na imani nao kuliko ambavyo tunawapa, kwa maoni yangu. Nilitaka niongeze hilo.
Asante sana, na unaongea jambo muhimu mno kwa sababu hii ya watu kutoa na hasa wasomi na watu wenye uwezo au hata kama ulivyosema watu ambao labda wanaonekana pia kuwa kwenye jumuiya hizi ambazo sisi tunawaona kwamba ni wenzetu, wamekuwa waoga, wamekuwa wazito, lakini hasa watu wa chini ambao wanabezwa kwamba hawaelewi siasa, hawajui kwa mfano nyingine Lissu, wao watu wanasema hawana access na mitandao, wanaambiwa hawa achana nao hawa, hata mitandao hawana. Sasa sisi hatujawahi kutangaza kwenye redio, TV, tunachotangaza ni kupitia mitandao, lakini inaonekana kabisa taarifa wanapata na wanatoa. Kwa kweli Mungu awabariki sana, na kwa kweli kwa hili kuna jambo kubwa sana tumejifunza. Asante sana Lissu, tunashukuru sana na tukutakie mapumziko mema na mapambano mema.
Asante, asante na washukuruni kwa muda wenu, asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa support, na Mungu awabariki sana.
Asante, shukran sana, asante.